Na mimi sasa hivi
Hapo hakuna cha wakili, wakakamatwe wote. Wamechukuaje mali kwa nguvu?
amina, amina mheshimiwa, amina baba, asante kunisaidia, nashukuru sana, nadhalilika mno mimi.
Hebu njoo hapa kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, tuma watu wakakamatwe wote hao waliochukua mali kwa nguvu. Nani kawapa ruhusa ya kuchukua?
Mheshimiwa mkuu wa
Wasakwe wote, warudishe hizo mali walizochukua. Kama ambatana na hawa, tushughulikie hili jambo kubwa kwanza. Kama ni nauli, njoo uchukue hii hapa. Njoo uchukue hii hapa. Haya, chukua nauli hiyo hapo, lakini ngoja hawa uambatane nao wakusaidie hili jambo kubwa. Umesikia eh? Umeelewa eh? Kwa hiyo ambataneni naye ili muweze kumsaidia. Haya, yule aliyekuwa anapaza sauti yuko wapi? Sijamsikia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Sekula, naishi kata ya Sinoni Unga Limited.
Ehe. Ehe.
Mimi nilikuwa na mgogoro wa nyumba, kesi ilikuwa mahakamani. Kesi imeendeshwa kwa muda wa miaka 10, lakini huyu mtesi wangu hakuwahi kunishinda. Yeye pamoja alikuwa na mawakili wawili, mimi sina wakili, najiendesha mwenyewe. Mwaka jana baada ya kushindwa mahakamani, aliamua kuja kuninyang'anya, kuniondoa kwenye nyumba niliyokuwa ninaishi. Akaniondoa kwenye nyumba, alikusanya makundi ya vijana mtaani kuja kuniondoa bila idhini ya mahakama. Pamoja na vitu vyangu, thamani zangu zote za ndani wamezichukua, wamejimilikisha wao. Nguo zangu wamechukua, wanagawia wananchi bila idhini yangu. Mimi hapa ni mjane, sina msaada wa aina yoyote. Nasomesha watoto wangu kwa shughuli zangu ndogo ndogo mwenyewe.
Ni eneo gani? Ni wapi hiyo?
Maeneo ya Sinoni Unga Limited,
Unga Limited,
kata ya Sinoni.
kata ya Finoni.
Ndiyo. Wamechukua vitu vyangu vyote vya ndani na nyumba yangu pia wamenyang'anya.
Hebu rudia, ni kina nani waliochukua?
Anaitwa Godson Kaiza.
Kwa nini amechukua?
Tulikuwa tuna kesi naye, mgogoro wa nyumba.
Nani akashinda?
Hakuwahi kushinda mahakamani wala hakupewa idhini na mahakama, bali alijichukulia sheria mkononi kuja kunitoa kwenye nyumba pamoja na vijana wa mtaani. Nilivyoenda kumweleza mheshimiwa alikuwa anaendesha kesi, mheshimiwa akasema amefanya makosa kama wahalifu wengine, achukuliwe hatua za kisheria. Lakini nilivyorudi polisi, polisi walisema wenyewe hawezi kunisaidia, mimi niweke wakili wa kuandika madai ya vitu vyangu walivyojimilikisha. Na mimi sasa hivi
Hapo hakuna cha wakili, wakakamatwe wote. Wamechukuaje mali kwa nguvu?
amina, amina mheshimiwa, amina baba, asante kunisaidia, nashukuru sana, nadhalilika mno mimi.
Hebu njoo hapa kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, tuma watu wakakamatwe wote hao waliochukua mali kwa nguvu. Nani kawapa ruhusa ya kuchukua?
Mheshimiwa mkuu wa
Wasakwe wote, warudishe hizo mali walizochukua.
Mheshimiwa, nashukuru nimepata nafasi ya kuongea na wewe. Mheshimiwa, kuanzia 2021 mume wangu amenitelekezea watoto. Mimi ni mama wa watoto watatu. Amekaa mpaka 2025 akaja kunifungia mlango. Amenifungia mlango baba, nikaenda kulala kwa balozi. Asubuhi nikaenda kituo cha polisi, nikaambiwa mtafute mahali mume wako yupo. Nikamtafuta nikampata. Tukaanza kesi kituo cha nani, kata. Tukaanza kwenda kata. Kata, tukao kwa yule baba wa pale kata, akasema kesi yenu nimeshindwa. Ikapelekwa kwa baraza la wazee. Tukaendelea pale kwa baraza la wazee. Wazee wakasikiliza kesi, mume wangu akaambiwa alete hati ya nyumba, akatokomea baba. Mwisho wa siku nimeenda kutafuta riziki ya watoto, niko sokoni hapa, nikapigiwa simu nahitajika mahakamani. Nikamwambia yule baba, mimi sijui, mimi sikai mahakamani, kipindi kile wanateka watu. Nikamwambia nenda kwa balozi wangu, akapeleka barua kwa balozi. Nikaanza kwenda mahakamani. Akaja mahakamani, kesi ikaanza mahakamani. Nikaambiwa unamjua huyu? Nikaambia ndio. Akaniambia yule hakimu, kesi ilo umekuja hapa, unajua kwa nini umekuja hapa? Nikamwambia sijui, mimi ninachojua hii kesi iko kata. Akaniambia mume wako amekuja na karatasi kutoka kwa wazee wa baraza. Na mimi wazee wa baraza nikawaambia kwamba kuna barua imetoka hapa kwenu, basi na mimi naombeni hiyo barua ili na mimi nikifika pale mahakamani niwe na barua. Wakasema wao hawajatoa barua yoyote.
Mahakamani hakimu ananiambia mume wako ameshakuja na barua, wewe huna. Haya, tunakusaidiaje? Akasimama na hati ya nyumba, hati feki mheshimiwa. Amekuja na hati feki, akasema nyumba amejenga mwenyewe, nyumba tumejenga wote mheshimiwa. Tukaendelea kuongea pale mahakamani, mara anakuja mara haji, mara anakuja mara haji. Mwisho sawa sawa sawa, naomba usininyime. Hata Makonda analijua, Makonda mpaka ameniambia kesi yangu irudiwe, lakini napigwa chenga mheshimiwa. Haya, mwisho wa siku nikaambiwa kwamba nyumba inauzwa baada ya hukumu kutoka. Nikaambiwa nyumba inauzwa. Mheshimiwa akaniambia nyumba inauzwa, uzeni nyumba. Haya, tukaenda, baba mmoja akasema, dada, mimi nakujua unateseka na hawa watoto kuanzia 2021 mpaka sasa hivi. Baba mwenye watoto hajui watoto anakula nini, hajui watoto anaendaje shule, mtoto akiumwa ni mimi, shule ni mimi baba, biashara yangu ni ndogo, ni machinga, nauza saumu na tangawizi hapa Kilombero kwenye ungo, nimekuja na ungo, nimeacha pale nyuma baba. Alafu juzi wamekuja, niko na mtoto, niko hospitalini. Madalali wa mahakama wakaja wakaniambia, dada, tuko nyumbani kwako, uko wapi? Nikaambia niko hospitalini. Wakaniambia tunavunja mlango. Nikaambia msivunje mlango. Wakaniambia tunavunja mlango. Nikampigia mwandishi wa habari Kusaga. Kusaga akabembeleza, akawaomba.
Nani waliotaka kuvunja mlango?
Basi hawa madalali wa mahakamani,
Mahakama gani imeamua hivyo?
mahakama hii ya hapa Moromboso, alafu tarehe 17.
Imeamua lini hivyo?
Alafu mheshimiwa, nikaambiwa dada, hati ya nyumba huna, hati ya kiwanja huna, maana tuna nyumba na kiwanja. Nikasema nifanyaje? Nina picha hapa baba, nikiwa hospitalini. Huyo baba
Haya, ngoja tuwaite wale wenzetu wa sheria. Samia Legal Aid wako wapi? Ngoja tupate ushauri, nimeshakuelewa. Ngoja tupate ushauri tunatatuaje jambo hili. Hebu kwa jinsi ulivyomsikiliza hapa, nini kifanyike? Kwa sababu limeshafika mpaka ngazi ya mahakama.
Mheshimiwa, yes.
Hebu tuambie kwa ulivyolisikiliza nini kifanyike?
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu, bahati nzuri nilikutana na dada na nikaona na hukumu ambayo kwa vyovyote vile lazima itenguliwe kwa njia ya rufaa na yuko nje ya muda. Kwa hiyo kama hakuridhika na hukumu ni lazima afanye maombi nje ya muda ili aweze kukata rufaa, maanake ni hukumu ya mahakama.
Sasa kama wanamtoa tunasimamishaje wakati hayo maombi yanaendelea?
Kwa sasa hivi tukifanya,
Mama tulia hapa, ndo tunatafuta njia ya kukusaidia sasa, kwa sababu unaona mtaalamu anavyotuambia hapa, tunawaza tufanyeje kukusaidia. Kwa hiyo tulia, tulia tumsikilize ili tuone ushauri mzuri wa kufuata.
ndio Mheshimiwa, kwa sasa hivi akifanyiwa maombi tutafanya tena maombi mengine madogo kwa ajili ya kuzuia utekelezaji wa amri ya awali ili rufaa ile isikilizwe. Kama rufaa itatengua maamuzi ya awali, basi maamuzi ya rufaa ndio yatasikilizwa. Kwa hiyo kuna room ya kufanya maombi madogo ya kuzuia utekelezaji wa hukumu ya awali.
Mnaweza mkafanya kwa muda gani? Kesho? Kesho linaweza kukamilika hilo?
Ndio Mheshimiwa, kesho tunaweza tukaendelea nyaraka na kuweza kuyafaili.
Haya, kesho nendeni mkafanya hilo. Mama, ambatana na hawa. Tushughulikie hili jambo kubwa kwanza. Kama ni nauli, njoo uchukue hii hapa. Njoo uchukue hii hapa. Haya, chukua nauli hiyo hapo, lakini ngoja hawa uambatane nao wakusaidie hili jambo kubwa. Umesikia eh? Umeelewa eh? Kwa hiyo ambataneni naye ili muweze kumsaidia. Anakuja katibu kusikiliza hapo. Katibu asikilize hawa ndugu zangu leo wakusanya hapa. Na yule mama pale aliyebebwa kwa msaada wa, yuko wapi yule? Yuko wapi yule anayepiga kelele tumsaidie? Yuko wapi yule aliyesema maji? Hebu mleteni huyo wa Moshi. Hebu mleteni huyo wa Moshi tumsikie. Haya, mpeni na huyo hapo wakati ule wa Moshi anakuja. Haya, mleteni na huyo wa Moshi wakati tunamwandaa wa Moshi.
Halo mheshimiwa, habari yako mheshimiwa?
Mleteni wa Moshi.
Pole.
Kwa jina mimi mheshimiwa, kwa jina naitwa Bwana Drofu. Ngoja baada ya nani.
Yule mtu wa Moshi yuko wapi? Umesikilizwa? Umeshaandika pale? Umeandika? Na namba ya simu? Nitakupigia. Jina nani? Jina nani? Jina nani?
Samahani niongee na wewe. Samahani niongee na wewe. Nakuomba. Rashidi. Doto. Nakuomba lakini.
Mama unasemaje?
Shida nimetokea Moshi na kuangalia kuanzia TBC.
Ehe, tuambie.
Kuanzia TBC kwenye mashughuli yako unapoenda kwenye mikutano kama hii.
Ehe.
Nikaona sasa mkombozi ndio huyo amekuja.
Ehe.
Babangu na wazazi wangu mimi wa pale Moshi mjini Kokirie walikuwa na eneo liko hapa Majengo mjini, Moshi mjini, la biashara.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa mzazi wangu wa kwanza huyo wa kiume aliumwa babangu. Alipoumwa yule baba alipoteza ufahamu na akawa haongei miaka 4. Baba nilimwangalia mimi tukiwa tuko 8 huko nyumbani, wavulana 8 na sisi wanawake 4, wavulana 4 na sisi wanawake 4. Tukaangalia baba, sisi ndio tulimwangalia yule baba mpaka akafariki. Tunambadilisha nguo, watoto wa kike na watoto wa kiume wako hapo. Tunampikia, tunamtafutia kitu ya kula, watoto wa kiume wako hapo. Hawa watoto wa kiume babangu aliwasomesha vizuri tu, na ni madaktari, wengine wana biashara zao jumla na rejareja. Cha ajabu babangu mpaka tukamwangalia ni watoto wa kike, unambadilisha babako, lakini hawakuliona hilo. Haya, tukaja tukakaa miaka kama miwili mitatu ikapita hapo, tukaanza na mama akaanza kuumwa. Nimemwangalia babangu na dada yangu wa kiume na dada yangu mkubwa, tukaangalia yule mama, kaka zetu wana hela, wana kila kitu, hakuna aliyetusaidia kitu chochote. Nimemwangalia mpaka mamangu pale Mawenzi amenikatikia hapo. Tukaenda tukamaliza tukamzika mwaka 2023. Kuanzia siku hiyo tulipomaliza pale na matanga na nini na nini, tunashangaa kaka zetu wamechukua ile hati ya ile nyumba, wakachukua na ile nani ya mirasi. Hakuna kutangazwa mirasi wala nini. Wakaenda kwa wapangaji wote wakachukua namba za wale wapangaji, wakaongea nao. Huyo ambaye ni dokta ambaye yuko Dar es Salaam pale Muhimbili akachukua namba zao, akachukua namba yake ya akaunti ya CRDB, wawe wanamuingizia huko pesa. Ni miaka 2 sasa hivi ni mwaka wa 3. Hatujawahi kuona kitu chochote na haturuhusiwi kuulizwa kitu chochote. Nyumbani kwetu sisi ni mfumo dume tu, hamna kitu,
Nimekusikia. Hiyo mirathi imegawanywa kimahakama?
hamna mahakama yoyote, hakuna.
Haijagawanywa kimahakama. Haya, njoo hapa nipate nani yuko karibu hapo? Hebu chukua namba yake ya simu, nitamuunganisha na mtu nitamuelekeza mtu aende kukusaidia kutekeleza hili jambo.